Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanayozidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasasa tukiangazia masuala mazima ya kimichezo, masuala mazima ya kisports, tukigusia kuelekea dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Lakini vilabu vyetu vya hapa nchini Tanzania, Yanga, Simba, vimejipanga kweli kweli, vimejipanga kisawasawa kuhakikisha wanatafuta wachezaji walio wazuri, kuhakikisha wanatafuta wachezaji walio bora, kuhakikisha wanatafuta wachezaji ambao wana experience kubwa, kuhakikisha wanatafuta wachezaji wana kiwango ambao wana kiwango kikubwa, kuhakikisha wanatafuta wachezaji ambao wana ubora mkubwa kwelikweli, kuhakikisha wanakuja kuongeza nguvu kubwa sana kwenye kikosi chao cha kwanza, I mean kwenye kikosi chao cha wananchi, kuhakikisha wanakuja kuleta furaha katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuhakikisha wanakuja kuongeza nguvu kubwa kwenye kikosi cha wananchi kuelekea michuano ile ambayo wanashiriki, ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ya NBC Premier League. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tupandishapo video zetu. Moja ya usajili babu kubwa kabisa ambao wananchi wameufanya ni huu hapa, ambao wameongeza nguvu kubwa sana kwenye safu yao ya ulinzi, safu yao ya ukabaji. Kama tunavyojua, Young Africans imepitia sometimes kipindi kigumu kwenye mechi 3-4 za hivi karibuni baada ya kuwakosa wachezaji wao muhimu ikiwemo Ibrahim Ahmad Ibra Bacca, lakini pia Dickson Job, na bila kuwasahau Yao Yao Kouassi na Isaka Boka Ibra Isaka Chadrack Boka. Baada ya hapo Young Africans kutokana na mchezaji huyu kuwa alivyokuwa anahitajika kwa dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa, bali klabu hiyo iliamua kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo, I mean kwa kwenda majaribio kwenye klabu ya KRC Genk ya huko nchini Ubelgiji. Na mchezaji huyu pia alikuwa na windo na klabu ya Simba Sport Club, bali mazungumzo yalikuja akaishia njiani, mazungumzo yalikuja akaenda mlama. Huyu sio mwingine ni mwamba ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Coastal Union, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, ambaye anaitwa Lameck Lawi, ambaye ana umri wa miaka 20, mchezaji ambaye anakitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, mwamba ambaye mpaka hivi sasa ni free agent kutokana na kufeli katika majaribio huko KRC Genk ya uko nchini Ubelgiji. Mwamba huyo ambaye mpaka hivi sasa mazungumzo yako vizuri, mwamba mpaka hivi sasa mazungumzo yako poa, mambo yako vizuri kweli kweli. Kinachobaki au kinachosubiriwa ni kutambulishwa kwake katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans imekubali kulipa milioni 300, tofauti na ile ya kwanza kabisa kwa dirisha kubwa la usajili milioni 200. Yes, Young Africans sasa hivi imekubali kulipa milioni 300 kuhakikisha wananasa saini ya mwamba huyo ambaye anaitwa Lameck Lawi, beki kisiki kweli kweli wa timu ya taifa ya Tanzania, kijana ambaye ni mdogo kweli kweli, kijana ambaye ameweka historia kubwa sana kwenye msimu wa 2023-24 akiwa na kikosi cha Coastal Union. Mpaka hivi sasa mazungumzo yapo done deal, na mpaka hivi na muda wote kuanzia hivi sasa kabla ya dirisha dogo la usajili, mwamba huyo atatambulishwa katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini moja ya usajili mwingine ni kwamba mabosi wa Young Africans wameanza mikakati ya kuimarisha safu yao ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa tu Desemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji Fahadi Bayo ndiyo kipaumbele chao cha kwanza. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo na vigogo wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo wamefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyo ni kusubiri tu dirisha dogo ili lifunguliwe ili aweze kujiunga na mamba hiyo ya Jangwani. Uwezo wa kufunga ambao Bayo amekuwa nao unaonekana Kuiridhisha Young Africans, ambapo ujio wa mshambuliaji huyo utasaidia safu yake ya ushambuliaji, lakini utasaidia safu yao ya ushambuliaji, lakini pia kuongezea ushindani chanya washambuliaji waliopo kikosini hapo wanaoonekana bado hawajajitafuta barabara, bado hawajajitafuta vizuri. Mwamba huyu ambaye anaitwa Bayo, ambaye ana umri wa miaka 26, ambaye anakipiga katika ambaye ni raia wa Uganda, kijana ambaye ni ana umri mdogo kweli kweli, kijana ambaye anaitwa Fahadi Bayo ambaye ana umri wa miaka 26, ambaye alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 1998. Market value, yani mshahara wake ambapo analipwa euro 100 161,000. Lakini pia mwamba huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha MFK Vyškov, ambaye amekiwasha kweli kweli katika msimu wa 2023-24 akiwa na kikosi hicho amefanikiwa kufunga mabao 6 kwa mechi 28. Of course ni mchezaji ambaye ana kiwango kibora kweli kweli, kiwango kizuri kweli kweli, na Young Africans wamewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha wanapata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili. Na mazungumzo kama nilivyokuambia hapa kwamba mazungumzo tayari, na kinachobaki kuanzia hivi sasa ni kusubiria dirisha dogo la usajili tarehe 15 mwezi wa 12 lifunguliwe na mambo huyo aweze kutambulishwa rasmi katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mambo huyo ambaye ni rafiki yake mkubwa na Dr. Khalid Aucho the Tank kutoka Uganda. Lakini pia mambo huyu ambaye kama nilivyokuambia kwamba ana umri wa miaka 26, kijana ambaye ni mdogo kweli kweli, kijana ambaye ana experience kubwa kweli kweli, lakini pia anakipiga kama nilivyokuambia kwamba anakipiga katika kikosi cha MFK Vyškov ya huko nchini Czech Republic. Na mwamba huyu alijiunga na miamba hiyo mwaka msimu wa 2023 akitokea katika kikosi cha Ashihud, lakini pia amepitia kwenye vikosi kama vile Sakanim na Ashihudi ya huko Uarabuni. Mwamba huyu ambaye anatajwa kujiunga katika viunga vya wananchi Young Africans. Mazungumzo kama nilivyokuambia hapo kwamba mazungumzo ni asilimia 90, kinachobaki ili kukamilisha asilimia 100 ni mwamba huyo kusubiria dirisha dogo lifunguliwe atue katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Unampa max ngapi mwamba huyo akitua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans? Usikose kucomment, lakini pia kushare, bila kukosa kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Bye bye.